For the public consumption. Gen Man is here.
Wakati ni wiki kadhaa tu zikiwa zimepita tangu itoke taarifa kuwa rapper Lil Wayne ameomba mahakama huko nchini Marekani kufanya uchunguzi hasa kwa kumfanyia uchunguzi wa kimatibabu aliyekuwa mpishi wake ambaye alimfungulia mashtaka tangu mwaka 2022 kwa kudai kuwa alifukuzwa kazi, yani alifutwa kazi kinyume cha sheria tofauti na vile ambavyo walikuwa wamekubaliana. Tena na hii ni baada ya kurejea nyumbani toka kazini kwa ajili ya kwenda kumpeleka mtoto wake kupatiwa matibabu. Na dada huyo alidai fidia kiasi cha fedha dola 500,000 akidai kuwa alipoteza ajira na kufutwa kazi kinyume cha sheria na rapa huyo ilimharibu kisaikolojia. So rapa huyo alitaka mahakama iamuru mtu afanyiwe uchunguzi wa kitabibu kufahamika ama kuweza kufahamu kuwa kama hicho ambacho anakisema ni kweli. Sasa TMZ wametoa taarifa mpya kumhusisha rapper Lil Wayne na aliyekuwa mlinzi wake ambaye amefungua mashtaka kwa tukio ambalo lilitokea Disemba mwaka 2021 akidai kuwa rapa huyo alimtolea bastola na kumtishia kumuua kwa kumpiga nayo kichwani. Mlinzi huyu amefahamika kama Carlos Christian ambaye kwenye shtaka lake ameeleza kuwa kuna fujo ambazo zilitokea mwezi Disemba mwaka 2021 alipokuwa akifanya kazi kama mlinzi wa Lil Wayne kwenye mjengo wake huko California, na katika mizozo ambayo ilitokea ni kati yake pamoja na bosi wake huyo, Lil Wayne aliamua kuitoa bastola yake na kumwekea kichwani akimtishia serious kabisa kuwa angeondoa maisha yake. Licha ya kile ambacho kilitokea na hata kuwaita maafisa wa usalama ambao walifika eneo la tukio. Kwa sasa amekuja na maamuzi ya kufungua shtaka hili akidai kuwa katika kipindi ambacho aliacha kufanya kazi na Lil Wayne kutokana na fujo zile, alipoteza ajira yake, hivyo kutengeneza pesa, so anahitaji compensation, yani kupata fidia pamoja na fedha za matibabu ambazo alizitumia ama aliingia katika kipindi ambacho walivurugana, yani waligombana yeye pamoja na Lil Wayne. So huu ni msala mwingine ambao rapa huyu unamwandama, licha kwa baadhi ya watu wamesema kama ni kweli Lil Wayne alitoa bastola kumtishia maisha mlinzi wake huyo, hakufanya jambo jema, lakini wengine pia wamesema huu ni mwendelezo wa mastaa kufunguliwa mashtaka mbalimbali kama sehemu tu ya watu kuhitaji kutengeneza pesa kupitia wao. Tusubiri kuona. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.